Ulisalimiwa.
Ai, nikionyesha ma message nimenitumiwa. Chaxy, nikikuonyesha ma message zenye hawa mademu wananitumia, aki mko na tabia mbaya nyi watu.
Nionyeshe mbili.
Aya.
Atuonyeshe mbili.
Simu ndio hii.
Tusomee kama tatu.
Hawa watu wako na tabia mbaya.
Tuonyeshe mbili.
Nikuonye simu yangu.
Nionyesha simu ndio hii. Nionyesha nitasoma.
Sawa. Ngoja tu niwasomee moja, haki ya Mungu.
Twende, twende.
Watu wameharibika bana.
Eh.
Kuna demu anaitwa Ivy, mimi namwanika tu leo.
Kuna dem anaitwa Ivy hapa pia.
Haya, anguka na hivi.
Ngoja.
Na ujue bara tutakusalimia tu.
Exactly.
Badala ya anguka nayo nataka uanguke ndani.
Soma mbili.
Zile vitu watu wananiambia hapa kwa inbox. Wife yangu angejua hii kitu. Haya, ngoja niseme. Hi, my name is Ivy. Nimesikia you've been chewing girls like nobody's business.
Hiyo ni ukweli.
Haya.
Hiyo ni ukweli.
Hajadanganya hapo.
Ngoja.
Hajadanganya.
My only concern is where I can get the form so that I can sign up. I volunteer.
Eh.
Sasa ngoja tena, ngoja
Eh.
Ai.
tena.
Sikia. Small, small request. Small, small request.
Eh.
Hiyo ni kitu ya kushtua senator.
So wale watu walikuwa na share namba yangu wakifikiria tu wananiumiza, mnanijenga mbaya. Endeleeni. Mimi ile kitu tu naweza ambia Ivy ni moja tu. Line ni mrefu.
Iko sawa eh.
Line ni
Eh.
Aya.
Yeah. Check.
Ivy, kama unanisikia, line ni mrefu lakini inasonga.
Aya. So, mi niko na swali. From hizo DM na messages zote umeconvert ngapi?
Eh?
Umeconvert ngapi?
I'm not at liberty to discuss.
Eh. Na mtu akitaka kuruka line anaruka aje?
For security reasons. Ah, hapana, hakuna kuruka line. Watu waheshimiane kwa line.
Eh.
Okay. Okay.
Na ukimwambia hivyo alafu apinduke aanze kwenda, umwambie rudi tu. Rudi.
Akuwe tu mpole, atafikiwa. Atafikiwa. 95% ya Gen Zs are very genuine people who are willing to engage. They are very reasonable. Hata vitu zenye wanauliza ni vitu reasonable. Lakini kuna clique kidogo wenye power imeingia kwa akili zao, honestly. Wacha niwaambie tu, power is a more powerful drug than anything any of you are trying right now. Hakuna flavor ya shisha inaweza kupea rush kama ya power. So watu wamesha discover hii power, what do you do with it? Unaona? Kwa mfano, ile time watu walikuwa na share namba za MPs ilikuwa kuwaambia wasipige yes kwa bill, si ndio? Sasa hivi mna share namba za watu juu ya nini? Si ni terrorism hiyo? Ya nini?
Tusalimiwe, what do you mean?
Ya nini?
Sasa small small salamu tu.
Ya nini? So kuna watu wame lose focus in my view. So ile kitu inatakikana, wewe usikasirike because niko na maoni different na yako. Unaona? Kama juzi kuna watu walikuwa na jam kwa sababu niliwaambia sio kila mtu ni leaderless. Na lakini ni ukweli, mi niko na leader, niko na chama na pia mi ni fearless. Bado mi ni fearless. Fearlessness haikuanza juzi. Kuna watu ni wa fearless kuanzia kitambo. So ile kitu inahitajika Kenya ni kila mtu aheshimu maoni ya mtu mwingine. Wewe unasema hautaki dialogue, hautaki kuongea, I respect your view. But if we are going to have a conversation, because mimi, by the way, nataka serikali ya mabadis. Nataka hao mabadis wachukue gava yani. Unaona? Kitu ya kwanza, kama huyu mrembo ukimuuliza huyu, eh?
Sikia. Sifuna.
Kitu ya kwanza akikuwa president atoe ban ya shisha, si ndio?
Period.
Ya pili alegalize weed, si ndio? Ndio vitu kama hizo. So si
Na alafu aache kufanya hivi.
How do you tear gas a baddie?
eh?
How do you tear gas a baddie?
Haya. So hata mimi nataka kuishi kwa serikali ya mabadis. Hakuna shida. Unaona, si lazima ikuwe ati ni mimi ndio kiongozi.
Okay.
But at the end of the day, ukiflip power, the other side ni responsibility. So mi nirudi nikuwe mraia. Huyu baddie ndio president, si ndio? Ako na responsibility kuniexplainia ile nchi anataka tuishi ndani, si ndio?
Una kiss wanaume kwa hii stage sana, tulia.
Eh? Yeah. So like me, I have an 8-year-old daughter. Kama huyu dem ndiye atakuwa president, ako na responsibility kwangu kuniexplainia nchi gani anataka tuishi chini yake. Sio kumaanisha ati kwamba ati sasa yani hiyo kitu ukiflip, power na responsibility inaenda pamoja. Yeah. So lazima mtuambie ni nchi gani mnataka tuishi ndani. Si lazima ikuwe Sifuna ati ndio kiongozi. Hata mi nataka kuishi kwa hiyo serikali ya mabadi.
Sasa
Cabinet kama sahi cabinet ipewe ama Gen Z, hata mimi sina shida, wapewe.
Period.
Na by the way, mkiitishwa CV Msianze kusema ati mko leaderless. Peaneni CV bana, nataka kuona wewe ukikuwa waziri wa sherehe, tupige sherehe hii Kenya.
Hey.